Ni miaka sasa 18 upo kwenye game, kwa maana ukifanya shughuli kama hii na umechukua kauli kumwambia mzazi kwamba waje hapa.
Sawa.
Mzazi hapa moja nimezungumza naye, anasemaje, hii swala inaonekana kwamba Global Education Link mnajiamini kwamba unachokifanya ndicho kinachotakiwa kufanya. Kitu gani kinachofanya yani ujiamini zaidi? Unaita wazazi wote hapa ambao bila shaka umekuwa spoiled, umepewa maneno huku na kule na wengine, lakini kwa mara moja unazungumza kwa mara moja. Hii inajenga nini zaidi?
Kiuhalisia unajua imani inatokana na ukweli. Confidence ni zao la imani na ukweli pia. Sioni kama kuna doubt mimi watu ambao wananiamini kwa kulipa pesa zao za elimu ya juu kwa kupitia kwenye taasisi yangu, sioni kama mzazi anayeniamini kuniletea passport ya mwanae, birth certificate, matokeo ya mwanae, asiwe na haki ya kuja na kunihoji. Kwanza yeye ndio kaniweka hapa, yeye ndio mwajiri wangu. Kwa kifupi, kazi yangu ninatimiza wajibu alionituma yeye. Fikiria tuna ofisi Zanzibar, tuna ofisi Mwanza, una ofisi Dodoma, una ofisi Arusha. How sure, nina uhakika wale wawakilishi wangu walioko kwenye maeneo yale waliweza kufikisha ule ujumbe nilionao mimi kwao. Kwa hiyo tunapokuja kwenye vikao hivi ni clarity kwamba wale ambao wanawahudumia ndio wale ambao nimewatuma, na nilichokuwa nimewatuma ni hiki, na ikiwa kama kwa njia moja ama nyingine tumekosea, kwa kweli Global hatuna tendency ya kuogopa kukosea, kwa sababu unapoogopa kukosea basi wewe sio mfanyabiashara. Lengo la kuwaita wote ni kwamba kama kuna mtoto ametoka Kaizirege, mwingine akatoka Benjamini, mwingine akatoka sijui wapi, mwingine akatoka Feza, mwingine, kuna mzazi yuko very well exposed, kuna mzazi ana experience ya safari za kwenda nje, kuna mzazi amekwisha wahi kupeleka watoto nje, anapeleka mwingine, lakini kuna mwingine ndo mara yake ya kwanza. Sasa hebu fikiri umebaki na mzazi mmoja ambaye hii ndio mara yake ya kwanza kupeleka mtoto nje. Taarifa alizonazo, maswali alionayo, maarifa alionayo yanaweza yasiwe sio sawa na yule ambaye tayari amekwisha kuwa na experience. Kwa hiyo Global tunapowaita sehemu moja, lengo kubwa ni moja, kila mmoja aulize na kila mmoja apate clarity, na kama kuna tumewakosea wasije yani hatutaki kuomba msamaha tukiwa wawili, waseme mbele ya watu wote 300, 400, waseme kwamba nyinyi Global mmetukosea hapa. Lakini unapokuta umeanzisha kikao saa 3 kamili, kikao kinaisha saa 7, hicho kikao ni cha masaa 4, afu ndani ya masaa 4 na unawapa session, ikiwa mmesikia changamoto yeyote ama hofu yoyote ama malalamiko, semeni hapa, na usione mtu aliyesema. Maana yake ile kazi tunayowaahidi ile ndiyo tunayoitekeleza.
Sasa
Kweli wanatusaidia kutuboresha, na mfumo huu umetufanya Global tukue sana.
Nikushukuru sana kuongea nawe na hongera sana kwa miaka 14 kwenye game.
Nashukuru sana.
Sasa naam, mtazamaji.